Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Swaumu Mshondola, miaka 32, mkazi wa kijiji cha Kibunda, kata ya Makurugusi, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita kwa tuhuma za kumwiba mtoto wa mwezi mmoja na siku 3. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Amon Mimata amesema mwizi wa mtoto huyo alivizia mama wa mtoto huyo alipokwenda bafuni kuoga na ndipo alitekeleza azima yake.
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita linatoa taarifa kuhusu tukio la Martha Filimoni kuibiwa mtoto wake mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja na siku 3 huko katika kata ya Ludete, mji mdogo wa Katoro, mkoa wa Geita. Ilikuwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya saa 5 usiku, ambapo mwizi wa mtoto huyo alivizia mama alipoenda bafuni kuoga na ndipo alitekeleza azma yake. Baada ya taarifa hizo kuripotiwa kituo cha polisi Katoro, juhudi za kumsaka mwizi wa mtoto huyo zilianza na jeshi la polisi tulishirikisha wananchi ambao walitoa taarifa za mtuhumiwa huyo halipo kule nyumbani kwake, na ndipo jeshi la polisi kwa haraka tulikwenda nyumbani kwake na kumkuta mama huyo akiwa na mtoto. Kwa hiyo jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa tukio hilo ambaye anaitwa Swaumu Mahondola mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Kibunda, kata Makungulusi, tarafa Buselesele, wilaya ya Chato. Mpaka sasa mtuhumiwa huyo anashikiliwa na jeshi la polisi na anaendelea na kuhojiwa na taratibu za kiupelelezi zinaendelea ili mtuhumiwa huyo aweze kufikishwa mahakamani. Mtoto huyo mara baada ya kupatikana alifanyiwa uchunguzi wa kitabibu katika kituo cha afya cha Katoro chini ya usimamizi wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara ya ustawi wa jamii na kuonekana ana afya njema, hivyo tayari amekabidhiwa kwa wazazi wake. Jeshi la polisi mkoa wa Geita linatoa wito kwa wananchi kuacha kujihusisha na vitendo vya uhalifu, na pia tunawaasa wananchi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili jeshi la polisi liweze kuchukua hatua za haraka ili kupambana na uhalifu.